Mange Kimambi, moja ya Mtanzania anayeishi nje ya Tanzania. Ni mwanamke wa kushangaza kwani anajua kila kitu ambacho kinatokezea Tanzania. Na sio tu anajua, anaujua kiundani na anakupa uthibitisho. Juzi Tanasha Donna ameonekana kuingia Tanzania. Huyo ni mzazi mwenza wa Diamond Platnumz. Maneno yamekuwa mengi sana kuhusu Tanasha Donna na Zari the Boss Lady. Ikumbuka kwamba hata Zari the Boss Lady ameshawahi kuja Tanzania kwa ajili ya kuwaleta watoto wake ili wamwone baba yao Diamond Platnumz. Sasa kupitia account official ya Mange Kimambi kule Instagram kuna maneno ambayo ameandika, ambayo maneno hayo moja kwa moja yanamzungumzia Zari the Boss Lady pamoja na Tanasha, lakini amemlenga Zari the Boss Lady. Maneno hayo nitakusomea. Ameandika huyu Mange Kimambi kupitia ukurasa wa Instagram. Mange Kimambi ameandika hivi: kwa wanaume wengine don't try this kama huna hela, it won't work. Akaeka emoji za kucheka. Du, ila Dai ana raha jamani. Yaani wanawake zake wana kazi ya kupishana airport, kupandisha watoto mandege. Ha jamani, kizee mwenzangu wa South, embu grow up. Hapa anamzungumzia Zari the Boss Lady aliposema kwamba jamani, kizee mwenzangu wa South, embu grow. Huyu moja kwa moja ni Zari the Boss Lady. Anaendelea kuandika hivi Mange Kimambi: hivi huoni aibu kujiingiza kwa hizi drama? Bora hao kina Tanasha watasingizia umri unasumbua, wewe kizee mwenzangu una kisingizio gani? Tanasha mimi namuelewa, anatafuta maisha ya kuboost career yake. Yule wa Sauzi anayedai yeye tajiri, why anafanya huu ujinga? So baadaye B tukinao will go back there and stay in the same house again. Jamani, kwani dai ya dhahabu ama? Amekusudia nini? Jamani, kwani ya dai ni ya dhahabu ama? Nadhani mshaelewa. Mnajua sielewi. Akaeka emoji za kucheka. Kwanza why mnampandisha watoto mandege? Why yeye ndo asiende kuona watoto? Au atume mama yake abebe watoto waende da? Why wewe mwanamke mpaka ujipeleke na wewe kujichoresha? Kama Zari alivyokuwa anafatana Dai mpaka mpirani, what was that for kama sio kujichoresha? Na ndo wanaume anazidi kukudharau, anakuona cheap. Alafu ukiangalia picha alizoposti Zari na alizoposti Dai ni tofauti kabisa. Mange Kimambi hakuishia hapo, anaendelea hivi: Dai siku ile ya mpira unaona kabisa nani alimshobekea mwenzake. Dai alionekana hana time na Zari the Boss Lady. Guys, this is not co-parent. Wanachofanya wanawake wa Dai ni pure stupidity. Mimi nina co-parent na ex-husband, ila hadi leo hii sijui ndani kwake panafanana vipi. Nikipeleka watoto ni anatoka nje anawachukua. Hata kwenye gari sishuki, na yeye akiwa drop hivyo hivyo. Ananitumia message na shuka chini na beba watoto wangu. Bomba. Siku moja alisema yuko bafuni niingie nao ndani, niwaache sebleni. We, mbona nilimsubiria akamaliza kuoga. Siingii kwake, niingie for what? Hawa wanawake wadai wote bado wanampenda, ndo maana wanaichoresha tu in time of co-parent. Anyway, Dai na Tanasha wanapendezana, warudiane tu lo, sio yule kizee mwenzangu alikuwa anaonekana kama shangazi yake. Ila mnavyojua bi tukinao huko aliko roho inamuuma kufaa, harudi tena da. Akaeka emoji za kucheka. Haendi ng'o, sio kwa aibu hii. Mwenzie amepitiwa in public, ye hata hug alikuwa ngumu kupewa. Alijua pale atakuwa anafika yeye na wanawe tu. Yaani yule sijui lini atakuja kumjua Dai.
vizuri. Huyo ndiyo Mange Kimambi. Sasa Mange Kimambi hakuishia hapo, aliendelea kwa komenti mbalimbali ambazo zilikuwa zikitolewa kwa mashabiki wa Zari the Boss Lady. Mashabiki wa Zari the Boss Lady wameonekana kuchukizwa na kile ambacho Mange Kimambi amekiandika. Wengine wameandika kwamba wewe mwanamke uliokimbia nchi yako, mambo haya hayakuhusu, hata wewe pia una yako kibao ambayo watu hayafuatilii. Wengine wamekomenti kwa kucheka tu na kusema mimi napita tu, na wengine wamekuwa wakimsapoti Tanasha na kumlaumu Zari kwa nini amefanya vile. Unajua njia rahisi ambayo ikiwa baba anataka kuwaona watoto wake, basi baba achukue uamuzi wa kuwafata watoto wake. Ikiwa Zari anaishi South Africa, basi ilimpasa Diamond atoke Dar es Salaam na kuchukua ndege mpaka South Africa, ila sio Zari atoke South Africa na watoto ili Dai aje awaone. Hiyo ni kujiboresha tu. Yaani haitakiwi Zari the Boss Lady aje na watoto huku Tanzania, ila kinachotakiwa ni Diamond Platnumz atoke na watoto huko South Africa. Hii imetokea ni baada ya Tanasha Donna kuonekana public akicheza na Diamond Platnumz. Public akicheza na Diamond Platnumz, na sio kucheza tu, wakicheza kwa njia ya mahaba. Sasa huyu ni mmoja kati ya Mtanzania ambaye ni maarufu sana katika platform ya Instagram. Ameandika caption ndefu sana ambayo inamhusu Zari the Boss Lady. Zari ni mama watoto wawili alozaa na Diamond Platnumz. Bila shaka ujumbe huu umeshamfikia Zari the Boss Lady. Ikiwa wewe ni shabiki wa Zari the Boss Lady na ikiwa Zari ameambiwa maneno haya, una kipi cha kumshauri Zari the Boss Lady kwa kile ambacho Mange Kimambi amekiandika kupitia ukurasa wa Instagram? Ni maneno marefu sana, ni maneno yenye maana kubwa kwa upande wa Zari the Boss Lady. Imeonekana Diamond akifanya drama na wanawake. Hivi juzi kati Diamond alikuwa na skendo ya kuwa Mzee Abduli sio baba yake. Skendo hiyo imeuliwa baada ya Tanasha kuja Tanzania, eti sababu kuja kumletea Diamond amwone mtoto. Mtoto wenyewe ni Nasib Junior. Drop comment yako chini kwa chochote ambacho unakielewa au ungependa kuweka maoni yako. Asante sana.